Tupo hapa kama vile kuinspire vijana.
Ni kweli umerudi Singida?
Sasa hizo stories zingine hizo tunazungumzia stories za tamasha.
Maana mashabiki wako kama walivyobadilisha profile kama
Tupo kwenye tamasha, tupo kwenye tamasha.
tuliache.
Hilo halihusiani kabisa hii kitu cha leo.
Lakini here inaruhusu kuzungumza.
Ndo nasema mimi siwezi kulizungumzia hilo swala kwa sababu gani? Tunazungumzia tamasha la Mwamnyeto Foundation lilivyoenda. Kwa hiyo ukinipa maswali kama hayo nitakujibu vizuri.
Mheshimiwa Gerson Msigwa yuko ndani anakipiga, anaongoza mashambulizi ya Dodoma Combine.
Maswali yanakuja kwa sababu mara baada ya kubadilisha IG yako.
Sasa mimi si ni mchezaji wa Singida au hujui shehe?
Huyu ni
Okay.
Tunajua unachezea timu.
Data hauna data.
katibu mkuu wa
Unachezea timu.
Wewe umerudi sasa.
Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo,
Yaani data hauna.
Mkopo umeisha.
Hebu kafanye research zako pale.
lakini ndiye msemaji wetu wa serikali ya Mama Samia Suluhu
Data ziko online, ukiingia pale kila kitu unakiona.
Kwa hiyo tutegemee thank you kutoka kwa Yanga.
Hassan.
Kwamba
Pasi ya upendo
Tutegemee thank you kutoka kwa Yanga.
thank you.
Kuondoka Yanga.
Kukushukuru kwa utumishi wako wa Yanga na kurudi Singida.
Sasa hilo ni swala, hilo sio swala langu tena.
Tumeona kwenye bio yako maandika wewe ni mchezaji wa Singida.
Mimi ni mchezaji wa wapi? Nikuulize swali.
Singida Black.
Mbona swali lako ushalijibu mwenyewe.
Lakini watu wamekuona na jezi ya Yanga.
hapo ndani tuko na Maxi Mpia Nzengeli.
Mimi ni mchezaji wa timu gani? Nilikuwa Yanga kwa nini?
Kwa mkopo.
Si wewe unalijua hilo swala. Sasa majibu si unayo.
Kwa hiyo hatukutegemei kuendelea kusalia pale Jangwani.
Mimi ni mchezaji wa timu gani?
Wa Singida.
Nilikuwa Yanga kwa?
Kwa mkopo.
Sasa
Hamjazungumza na Yanga labda kuwa mchezaji halali yao?
mazungumzo angekuwepo ungekuwa ushapata taarifa, kwa sababu taarifa lazima ziwafikie kwanza nyie ndio mzipublish, au sio? Kwa mazungumzo angekuwepo.
Mwenda labda tunaona wachezaji wengi wanakuja sana wa kigeni nchini. Lakini tukiangalia pia kuna wachezaji wengi wa kigeni wamepewa thank you kwenye kipindi hiki cha usajili. Unahisi wachezaji wa Kitanzania wanakwama wapi kutopewa hype kama wanavyopewa wachezaji wa Kitanzania wa nje?
Haipo ipo, lakini sema sasa hata wewe nyumbani kwako akija mgeni utampenda kuliko wa nyumbani, au sio?
Mashabiki ni wengi kweli kweli, mashabiki wa soka ni wengi sana.
Utamjali kama ni kumwanda, kama siku hiyo kuna sahani zingine zipo kwenye kabati zinatolewa, si unajua?
Dodoma ni ya michezo,
Kwa hiyo hapo nadhani ni uhalisia tu wa maisha, yaani kwamba mtu akitoka nje lazima anakupewa priority ya kwanza kuliko mtu wa ndani.
Dodoma ni ya michezo kabisa.
Kwa hiyo mimi sioni kama ni kitu cha kawaida, lakini mwisho wa siku.
Offside.
Funika Africa Investment, wauzaji wa mabati ya plain na chengachenga, wanakuletea bidhaa ya mabati ya migongo mipana, migongo midogo, bati ya kigae, bati ya Roman tile, kofia na misumari. Pia Funika Africa Investment tunatengeneza bati ya vipimo maalum. Bati zetu zina warranty ya miaka 10 bila ya kupauka, kutoboka na kupata kutu. Usafirishaji ni bure popote Tanzania. Ofa ya misumari ni kilo 10 bure. Wasiliana nasi Funika Africa Investment kwa mawasiliano 0712659511 au 0756532410. Tunapatikana Dar es Salaam Airport Road. Instagram Funika Africa Mabati, Facebook Funika Africa Mabati, au kwa barua pepe funikaafrica@gmail.com. Ukichagua Funika Africa, umechagua maisha. Funika Africa, ukijenga tunafunika.